Swala la lishe, ndugu zangu, ni nyeti sana na lina mchango mkubwa sana kwenye mustakabali wa taifa. Hatuwezi kupata watu timamu kwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kulinda nchi. Hatuwezi kupata watu timamu kuwa viongozi kwenye mifumo yote, iwe ya kisiasa, ya kiserikali, iwe ya taasisi binafsi. Hatuwezi kupata raia timamu. Kwa swala la lishe ni nyeti sana kwa usalama wa taifa, kwa sababu tunataka ili nchi iweze kwenda, ajenda zote hizi za nchi ziweze kwenda, lazima tupate rasilimali watu timamu. Bila hivyo hatufiki kokote. Tutaona tunatumia nguvu nyingi sana kusukumana, kumbe changamoto ni lishe. Kwa hiyo jamani, ajenda hii ni ajenda nyeti sana kwa mustakabali wa taifa letu. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hili jambo ameliwekea mkazo sana, si kwa sababu tu ni ajenda tu ya kusema iwepo, hapana, ina maana sana. Kwenye ngazi za wilaya, wakuu wa wilaya, turudishe mabustani. Shule ina watoto 500, 600, 700, haiwezekani wakashindwa kuwa na mabustani ya mboga mboga ambayo yanaweza kuchangia kwenye kuboresha lishe. Kwa hiyo swala si kuja tu hapa na kusema shule zetu zote zinapata chakula cha mchana, wanapata uji saa 4. Inawezekana hata hiko tunachowapa sicho, tusimamie hata hiki chakula kinachotolewa kipikwe basi, kwa sababu kama maharage yameshapatikana, unga wa ugali umeshapatikana, basi tusimamie ugali upikwe sawa, haya maharage yapikwe, yaive, yaungwe. Na kama tunasema kwa ajenda hii tukubaliane, shule zote za msingi na sekondari, kama kuna chakula cha mchana, basi tuhakikishe kwenye shule zetu kuna mabustani ya mboga mboga. Hili tunalimudu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa sababu mwisho wa siku ni hatari kwa taifa kuwa na watu ambao kuna changamoto ya lishe, haswa kwenye hatua za msingi zile za maumbile. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, twendeni. Lakini lingine nielekeze timu ya afya ya mkoa, nilishaelekeza na narudia kwa mara ya mwisho, twendeni tukaelimishe kamati za usalama za wilaya, viongozi mabaraza ya madiwani, halmashauri za vijiji, halmashauri za kamati za maendeleo za kata, kuelewa hivi vigezo kwenye kampeni yetu ya utoaji elimu hizi afua za lishe, twendeni tukaeleweshe watu vigezo hivi vina maana gani, kwa sababu inaonekana hata wilayani hizi indicators hazieleweki vizuri. Na niwasihi waratibu wa lishe, hebu changamkeni, tubadilishe dhana ya hivi vitengo vyenu. Lazima mjue, yaani hivi ni vitengo nyeti sana kuliko mnavyovichukulia, na wakubadilisha dhana ni nyinyi wenyewe mliopewa hizo dhamana. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu. Tokeni, nendeni makanisani, nendeni misikitini, taasisi zisizokuwa za kiserikali, ongeeni nao, ndio programu za kutoa elimu. Watu wakishaelewa, watu watabadilika.